Kwenye kiganja. Watoto hata hawajaanza shule wamejua kila kitu, wanajua yote. Tena sisi ambao tulizaliwa zamani kidogo, leo watoto ndio walimu wetu, wanatufundisha. Wengine hapa hata hujui kutumia simu yako, unakauliza katoto ambako kako darasa la kwanza, unafanyaje hapa? Anasema na wewe baba mshamba, Na wewe unasema wewe nionyeshe tu, mpaka unitukane kwanza. Yaani vitoto leo vinajua elimu, na mimi ninawahurumia walimu leo mnaofundisha watoto. Watoto saa ingine wanajua mengi kuliko walimu. Saa ingine kanaanza darasa la kwanza kamejua kila kitu. Sasa wewe mwalimu utakafundisha kitu gani? Unajua sasa wengine bado wanafundisha kama walivyotufundisha miaka 40 iliyopita. Leo shuleni lazima walimu wafundishe kisasa. Watoto ni wa kisasa, watoto wana elimu, watoto wanajua mambo mengi. Yaani aliyevumbua kompyuta huyu, hawa waliovumbua kompyuta wamefanya dunia imekuwa ndogo na maarifa. Mimi ninapokwenda dukani na binti wangu mdogo, sio mdogo, ni mama kidogo, tunapokuwa tunafanya shopping, yeye ninaangalia kitu tayari ameenda kwa Google. Ana Google anasema, baba usinunue hiki. Namwambia kwa nini? Anasema Google inasema hivi na hivi. Yaani kizazi cha leo kinafanya shopping, kununua vitu na Google. Google ndio imekuwa leo kamusi ya ulimwengu. Zamani tulikuwa na maencyclopedia, mavitabu makubwa makubwa. Leo ni Google tu, ni Google tu, ina kila kitu. Elimu imeongezeka, maarifa yameongezeka. Tatizo ni kwamba dunia ina maarifa mengi na haijui kuyatumia. Na tusipoangalia sisi hao tunaweza kutumia maarifa vibaya. Ndio lazima tufundishe kizazi hiki jinsi ya kufundisha, ya kutumia maarifa.